A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu yangu Muislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ikiwa tuko kwa nukta ya 8 ya kuja na vitu ambavyo kwamba ni mustahab kabla dua, inshallah leo tutaweza kuongea na kuhusiana na almas'ala. Almas'ala ni hali ya wewe kumuuliza Allah subhanahu wa ta'ala chochote unachohitajia bila ya kuwa na mipaka kwa Allah. Yani unaweza muuliza hata vitu 1000 milioni pasina kuona kwamba haya ambayo kwamba mimi namuuliza ni mengi zaidi. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, liyasal ahadukum rabbahu, na amuulize miongoni mwenu mmoja miongoni mwenu Mola wake hajatahu, haja yake, kullaha, haja yake yote, pasina kuweka mipaka. Hata yasalu shisa na'li, hadi amuulize kuhusiana na ile kamba ya makubazi yake au malapa yake, idha inqataa, pindi ambapo kwamba hiyo kamba itakuwa ni yenye kukatika, amuulize pia kuhusiana na hiyo kamba, Mwenyezi Mungu niruzuku hiyo kamba ambayo kwamba imekatika kutoka kwa malapa yangu. Na hii hadithi madhumuni yake ni kuwa, mafhumu yake ni kuwa hata kama ni kitu kidogo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala sio chochote. Muulize Mola wako na Mola wako atajibu insha Allah Ta'ala. Katika hadith Al-Quds inasema kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe anasema, ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum dhal, ya nyote mmepotea, illa man hadaitu, isipokuwa yule ambaye kwamba atakayeuliza uongofu basi nitakuwa ni mwenye kumwongoza. Fasaluni alhuda, basi niulizeni mimi uongofu, ahdikum, nitakuwa ni mwenye kuongoza. Wa kullukum faqir, angalia Allah vile anavyosema ndugu yangu Muislamu, wa kullukum faqir, na nyinyi nyote ni mafakiri, illa man aghnaitu, isipokuwa yule ambaye kwamba nitakayemtajirisha. Fasaluni alghina, basi niombeni mimi na niulizeni mimi utajiri, arzukum, nitakuwa ni mwenye kuwaruzuku. Wa kullukum mudhnib, na nyote nyinyi ni wenye kutenda madhambi. Allahu akbar. Illa man afaito, isipokuwa yule ambaye kwamba nitakaye msamehea. Tume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie sote, atusamehe na tuweke katika maghfira yake na msamaha wake. Anasema Mwenyezi Mungu, fasaluni almaghfira, basi niulizeni mimi maghfira, aghfir lakum, nitakuwa mwenye kuwasamehea. Aya hii inaonyesha hata kama tukitaka kona gani Mwenyezi Mungu atufanyie, yuko tayari kutufanyia. Tukitaka chochote kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yuko tayari. Ni wewe tu ndugu yangu Muislamu uamue, ni mimi niamue, Mwenyezi Mungu yuko tayari. Tume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie sote min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.